Mnajua hii story ikianza, hii story ilikuanga ya Tundu Lissu, lakini Bonface Mwangi ameiba upepo yote. Akina Nifa waliiba upepo kidogo kidogo, hao wajui, hao ni trainees wakiwa na Martha na Willy, hao waliiba upepo ya Tundu Lissu kidogo. Boni sasa ndo wameiba yote yote. Naona tu hii video Boni akitembea kama kaguru, amefika Mombasa. Naulizwa, Boni utakula? Hapana, hapana, walinipatia mboga za kienyeji bado naarisha, lakini nikieni chapo mbili. Boni amefika akasema hata hizi valoni nipatieni hapo kanzu, kofia na wheelchair na mnisukume hadi kwa airport. Sawa, hata kama ameguswaguswa siwezi jua. Unajua mi of course sikuwa nataka kitu yote ifanyikie Bonface Mwangi, lakini Bonface Mwangi umeiba upepo ya Tundu Lissu. Tundu Lissu bado hakuko kwa jela za Tanzania. Da, vijana hawa, vijana wa Kenya kweli wameniibia upepo, wakora kweli. Juu point ya history yote ilikuanga nani? Tundu Lissu. Wakenya, mimi ni Mkenya lakini nawaogopa. Nyinyi ni hatari. Mimi bado upepo ya jirani. Yaani saa hii ni kama Kenya inaongoza Tanzania. Hizi vitu zote zimefanyika tu. Yaani Kenya imeingia kwa nchi ya watu na si vita. Yaani Kenya imeingia Tanzania ikakoroga Watanzania wote, imekoroga bunge. Brrrr. Kenya imekoroga ile leading party na opposition party. Yawa. Boni. Naona tu Boni anasukumwa hapo. Boni utakunywa kitu? Hapana, nipatie tu juice baridi ya mango juice. Tundu Lissu anakula bado strungi huko ndani. Noma bin fu bin fa bin fa ndani. Lakini unajua mimi nikakumbuka. Hii nimeongea ongea alafu nikakumbuka TZ kuna Zanzibar. Wasanii, mimi nakwambia sasa hivi vile watu walikuwa wanabishana mambo ya TZ na Kenya, wasanii wa TZ hawaezi ongea. Yaani hata ile kunyamba wakienda kutype kitu kwa social handle zao, waone inaanza na K, E, wanaacha. Because wasanii wa Tanzania wanajua market yao kubwa ni Kenya. Yaani wasanii wa Tanzania hata saa hii wapigwe, unajua wasanii wa Tanzania wote huimbia Samia. Saa hii hata wapigwe hawaongei. Wanaambia tu Samia, Samia, tunakupenda lakini huko ndo kuna hela. Wewe unatulipa mara moja kwa miaka 5, miaka 4 utatuita campaign mara moja, lakini pale Kenya ndo kuna hela. Kenya wanatuita show, mziki yetu ina trend huko kushinda huku. Samia mama tunakupenda, lakini tusamee. Yaani wasanii wa TZ wote wameruka mama. Hawezi ingia hii vita. Unajua akiongea tu kitu na vile wameona wasanii wa TZ wamekaa pale, yani mmeona wale wa Kenya kweli, yani wale ni wazimu, wamehaki hadi mapeji. Sasa sisi watatufanyaje? Mziki yetu itaisha, hawata stream. Wasanii wa TZ wanajua market ni Kenya. Sasa hapa ikifika hapo, hapo ongei, hapo ongei. Boni umeiba upepo. Alafu leo ndo na hii video. Yaani Samia kama ni kuadhibu wa Kenya anaweza tuadhibu. Number 1 Zanzibar, number 2 Boni ni hii video.
Tuseme labda ni mashindano. Ehe, watu wanataka kushindana ndio maana. Ehe. Kwa hiyo akiona mwenzake huyu anatumia hii iPhone, na mimi lazima itabidi na mimi nitumie iPhone. Lazima mimi pambane nitafute. Kwa hiyo yani ni mashindano tu ya kawaida. Ehe.
Unahisi pengine baadaye inakuwa ina madhara gani? Kwa sababu labda wengine uwezo ni mdogo, ana force kumiliki hizo iPhone 15, 16, 13, huoni kama pengine kuna shida?
Shida ipo lakini ndio hivyo. Hasa si ndio ushasikia mashindano. Kwa hiyo kwa mashindano mtu atapambana kivyovyote, lazima atataka tu. Yaani lazima nipate. Kwa hiyo nitatumia njia hii, lazima nipate. Ehe.
Wewe simu gani unatumia hii?
Google Pixel.
Unataka iPhone
Na sijawahi kuzipenda.
wala kutamani?
Sijawahi.
Neno moja kwa ambao wanatumia hata njia mbaya kumiliki iPhone, unawaambia nini?
Yaani kila mtu atumie na, yani na uwezo wa kitu, yani uwezo wake. Ehe.
Haya, asante.
Umeona hiyo video? Msichana mweupe, ukiangalia hiyo video hivi karibu, huyo dem ako na macho za brown. Huyo dem ako na kila kitu. Hao wasichana wa Kenya wa hook up wanatamanigi, because wasichana wa Kenya wa hook up uji bleach, Alafu wanaenda wanaswagwa, wanapata iPhone. Yaani ukienda Tanzania as a man unapata ile kitu kama msichana ule unaweza pata huku na umetumia karibu ngiriso 3, because iPhone tuseme ni ngiriso, umbaie hizo mafuta za kujibleach, nafika point umbaie hizo mafuta za kubleach tuseme kitu kama 30K 70K hapo, sijui mlipie nini. Yani vile unaweza eka msichana huku Kenya na hii standard atoke kama aka kasichana kadogo sijui kako 25, mashallah, msichana ako na macho za brown, msichana ni Mswahili. Huyu msichana ukiangalia anajua kupika, anajua kujifukushia, anakaa ananukia, na anasema hadi anasema kuna wasichana wanatumianga njia mbaya mbaya kutafuta na kupata iPhone. Yaani Samia akiamua kutuumiza anatupiga kiboko wa Kenya ra. Mashallah, mashallah, mashallah. Juu tuseme tu kweli, ni watu wangapi huku? My trip to Zanzibar, masichana wa hookup na Wakenya wanaume wale ubeba tu mademu kupeleka Zanzibar. Point ni leaders wetu, leaders wa Kenya na wa Tanzania ndio wakishebedu. Leaders ni wakishebedu, unajua, lakini sisi wananchi tuna benefit vitu mingi from Tanzania na Tanzania pia wana benefit vitu mingi from sisi. Samia akiamua kutuumiza atatuumiza vibaya, tutalia kilio cha kusaga meno. Msichana mmeona hapo PDG. Yaani mnaona hapo hawa wasichana Tanzania zao zinaitwa daladala. Daladala ni matatu, wanabebanga watu kama 50 kwa matatu moja. Unajua na ni 14 seater. Yaani msichana mhumble na anakupikia wali wa mnazi kwenye choroko na sijui nini. Ndio maana wanaume wao kila saa wanashindilia kuimba mapenzi. But point yangu ni Mr. Bonface Mwangi. Boni anasukumwa hivi na wheelchair. Wheelchair inagonga zile, unajua tule tushimo tudogo tudogo ikigonga. Analia na kisabre, kai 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 umenimisa kahasho. Boni ameiba upepo. Hanifa ameoneshwa, we cheki Hanifa, we hujui. Nyinyi unaona mlishindwa kuingia airport, wacha nikuoneshe. Ndaingia kipedeshe. Na Boni usi complain, Boni ana complain ati amekuja na ameletwa na Ngorongoro. Unajua hii ya huku ni ya Ngorongoro. Hiyo njia sijui kama wamekukubalisha ama afisa wa polisi ukaona wanyama. Kitu ingine hiyo Ngorongoro ndo Steve Simple Boy anapitianga kila saa akienda Arusha, akienda Dar es Salaam. Machabi saa hiyo amekula pesa ya Steve na mapengo yake. Oh. So Boni usisikie vibaya, hali ndio hiyo. Mimi nimeshukuru umerudi salama salmini, lakini Bonface Mwangi wewe ni mwiba upepo. Hey, Bonface Mwangi, hii Tundu Lissu. Tundu Lissu amesaulika saa hii saululululu. Nasikia Samia alishika simu akasema, mpapaseni papaseni, lakini msimuue. Mumpapase tu, nataka apapaswe kidogo kiduchu kiduchu tu, apapaswe papaswe huku kwa mishipa, maribs zinaitwaje? Huku kwa mapavu mapavu, kwa goti. Msimnyang'anye kitoa uzazi.